Zoezi la kuwapima madereva wa matrela ya masafa marefu virusi vya korona katika mpaka wa Kenya na Tanzania huko Taveta limeanza rasmi, huku idara ya afya ikiwataka kusubiri hadi matokeo ya vipimo kutolewa kabla ya kuendelea na safari zao. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka kaunti ya Taita Taveta kwenye mpaka wa Taveta.
Naam, asante sana. Kwa hivi sasa niko katika mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo hili la Taveta, na zoezi la kuwapima madereva wa masafa marefu limeng'oa nanga hii leo rasmi. Na leo hivi sasa nitakuwa nazungumza na wale ambao ni madereva pia na wale ambao ni maafisa wa afya katika kaunti ya Taita Taveta waweze kutueleza kwa kindani zaidi kuhusiana na zoezi zima hili la kuwapima madereva wa matrela virusi vya korona.
Jana tulianza mikakati katika boda yetu ya Taveta na Holili ya kupima ma truck drivers. So far tuliweza kupima watu 21, truck drivers 21. Pili tukaenda kupima wale suspected cases ambako katika quarantine kama KMTC wawili, na kuna wale ambao tunaweka katika mandatory quarantine wa 7. Zoezi hili actually limeanza jana na limeendelea vizuri, na leo asubuhi tumelianzisha tena. Tutafanya hata kwa hichi kipindi chote kuhakikisha hawa ma truck driver tunawapima kabla watoke hapa kuelekea maybe Kilifi ama Malindi kupeleka mizigo, na iwapo tutawapima hawataondoka katika boda mpaka majibu yao yatoke, tuwapatie certificate zao ndio endelee na safari zao za kwenda kupeleka mizigo yao Mombasa. Kwa wale madereva ambao tutawapata pengine takuwa wako positive, basi hatutawaruhusu kukaa hapa kwetu. Either awe Muganda au either awe Mtanzania, ni hapo kwa hapo tunamchukua tunampeleka katika nchi yake kwenda kuwekwa katika quarantine. Hatutachukua mtu ambaye ametoka nchi nyingine haje akae hapa kwetu for 14 days. Hapana.
Hili zoezi ni zuri, ila tatizo ni moja, ni kwamba vipimo vinachukuliwa kwa muda mchache, lakini sasa majibu anachelewa kutoka, hususan sisi tunakuja tunakaa kwa muda mrefu, hayatoki kwa muda unaotakikana, hatuelewi inatoka saa ngapi. Hivyo sasa kukaa hapa muda hatuwezi kuelewa kwamba tunakaa muda gani. Unaona, tunazidi kukaa hapa mpaka matokeo yake labda posho inaweza katuishia hapa, hatujajua kwamba inatoka saa ngapi. Lakini sasa vile vile hivi vipimo kuingiziwa kwenye pua ni vizuri, lakini sasa kuna sometimes mtu anaingizwa mpaka inaingizwa kwenye ubongo mpaka inaumiza mpaka mtu anatoa na machozi.
Mimi ni dereva na ni dereva wa masafa marefu. Nafanya na kampuni inajiita Pan Africa Logistics Mombasa. So hivi majuzi nimetoka Juba, Sudan, na hivi leo nimetoka Arusha, Tanzania. Zoezi la kupima kwanza kabisa naweza sema ni nzuri zaidi, maanake tunataka tujue afya zetu. Kitu cha pili, sisi kama madereva imekuwa ni kila mahali tunasingiziwa kwamba sisi ndio tunasambaza. Mwanzo nataka kuomba kwanza kuambia Wakenya na hata rais wetu wa Kenya kwamba sio sisi ambao tuna hii ugonjwa sisi hatukuleta, na si wakati mwema wa kuingilia madereva kwamba madereva ndio wanasambaza, madereva ndio wameleta. Ni wakati mwema mwafaka wa kusaidiana, tupigane sisi sote tuzuie huu ugonjwa.
Na kwa sababu ya ushirikiano mzuri kutoka serikali kuu ya Nairobi, waliweza kudispatch hizo 1500 testing kits, na jana tuliweza kumanage kutest truck drivers wenye walikuwa hapa, truck drivers 21. Na truck drivers wenye tulicollect jana hizo sampuli zao tuliweza kuzisafirisha hiyo usiku kwenda Kemri kule Kilifi, kwa sababu hiyo ndo eneo lenye tunafanyia ukaguzi wa hii coronavirus. So kwa jana vile tulianza zoezi lilianza vizuri kabisa. Tulikuwa na madaktari wale wenye wanasaidia katika harakati ya ku collect hizo samples, na vifaa zote zenye tulikuwa tunahitaji zilikuwa the PPEs, tulikuwa na hizo PPEs na tuliweza kudon vizuri, tukashirikiana na security agents katika hii one stop border. Then kutoka hapo tukaanza ukaguzi wetu wa kutoa sampuli kwa hawa truck drivers. Na leo pia tunaendelea hili zoezi, na kwa kusema ukweli ninaona hapa katika foleni tuko na truck drivers zaidi ya 100.
Na truck drivers wote bado kuna wengine wanaendelea kuingia. Tunatarajia kwamba kufikia mwendo wa jioni tutakuwa tumechukua sampuli kwa wale wenye watakuwa wameingia huku One Stop Border Point, alafu tutasafirisha kule kwa maabara KEMRI kwa ukaguzi.
Naam, asante sana. Kama tulivyosikia, hayo ndiyo maoni ya baadhi ya madereva na pia maofisa wa afya kutoka kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala zima la kuwapima madereva virusi vya korona. Na kama tulivyosikia ni kwamba itabidi madereva hao waweze kusalia hapa hadi pale matokeo yao yatakapotoka ili waweze kuendelea na safari zao za kawaida. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron. Kwingineko ni kwamba muungano